Kenya inajiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano ya 36 ya taifa bingwa barani Afrika mwaka wa 2027. Je, umuhimu wa kuandaa mashindano haya ni upi? Collins Shitiabayi ameandaa taarifa kutoka Abidjan, Ivory Coast, ambao ni wenyeji wa makala ya 34.
Unapofika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abidjan, Ivory Coast, unakutana na idadi kubwa ya wageni kutoka mataifa ya kigeni wanaoingia humu nchini. Joseph Eben, mapenzi ya soka yalimfanya afanye kazi ya ziada na kuweka akiba akiwa na lengo la kusafiri kutoka Namibia kushabikia taifa lake katika mchuano huu. Na amefika na wenzake na kuitikia wito wa wenyeji hapa, Akwaba, kumaanisha karibu.
I believe I will stay in Cote d'Ivoire for the next 2 weeks just to enjoy the experience of the AFCON and the tournament. And I'm very excited and I'm looking forward to it.
Mji uking'ara si mchana tu, bali pia usiku, na kufanya wenyeji wanaozuru katika mji huu kuwa na matamanio ya kusalia, na kuwafanya pia wenye hoteli ambao wameongeza wafanyikazi kupanua ajira. Licha ya kuvuna pantosha kwa zaidi ya siku 30, imenakifishwa kwa ustadi. Hauhitaji kuambiwa kuwa mji wa Abidjan inaandaa mashindano ya juu ya soka.
We are here throughout the first round, and then depending on qualification, we'll make a decision to stay. But we are here to stay as long as our team is here.
Barabarani wenyeji wameongeza mapato yao, wanauza vyakula pamoja na kuhakikisha waliosahau bendera za mataifa yao wanazipata kwa urahisi kabla ya kuelekea uwanjani. Mbali na kupanua mapato yao kupitia biashara, pia mashindano haya hufungua mwanya kwa taifa andalizi kuonyesha uwezo wake wa kuvutia wekezaji. Kenya ikijiandaa kupata utamu huu mwaka 2027. Hii ni baada ya kupata hakikisho kutoka kwa waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba. Wenyeji pia hupata fursa ya kufuzu moja kwa moja katika mashindano haya na kutoa fursa ya kuinua viwango vya soka, kwani maskauti kutoka vilabu tajika hufika kuwasaka wachezaji. Hii ni kuonyesha uwezo mkubwa wa soka katika masuala ya kiuchumi. Bila shaka ni hatua ambayo inaipa taifa la Kenya kujikakamua na kuandaa mashindano haya mwaka 2027. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, Abidjan, Ivory Coast.